Big Boss, gari binafsi zuri na la gharama, linasimama mbele ya hospitali kubwa na anashuka dereva kufungua mlango wa pili wa gari hilo, ambapo anashuka mwanadada mke wa tajiri na mfanyabiashara mkubwa akiwa na msaidizi wake wa kazi za nyumbani na amembeba vitu vyake msichana huyo. Wanaingia taratibu ndani ya hospitali hiyo kubwa na maarufu ambayo inajulikana na serikali, yaani kwa kifupi inamilikiwa na serikali. Mwanadada huyo akiwa na tumbo kubwa kweli kweli, kumaanisha kuwa ni mjamzito, huku akitembea kwa tabu akiwa ameshikiliwa na msaidizi wake wa kazi na manesi wakiwa wanamkimbilia kutoa msaada kumshika ili waingie wodini. Mteja wao maalum wakiwa kiti cha kukaa cha matairi, hospitali hiyo ikiwa inatumiwa na wananchi wa kawaida kwa sababu ya gharama zake nafuu, lakini ikilalamikiwa kuwa huduma zake ni mbovu, sio nzuri, kuelewana na wagonjwa, kwa sababu ndio ilikuwa inategemewa sana na ndio hospitali kuu jijini. Iliendeshwa kwenye kiti cha matairi akilalamika na kutupa tupa miguu akionyesha kushikwa na uchungu, huku akiwa amejishika tumbo na kusababisha manesi na madaktari kuhaha kumuingiza mpaka kwenye hodi maalum, kwa lugha nyingine VIP. Inakuwaje mtu mwenye pesa kama huyu anakuja kutibiwa kwenye hospitali ya serikali yenye huduma mbovu kama hii? Nesi mmoja alimuuliza mwenzake baada ya kumuingiza mwanadada huyo wodini. Haya kuhusu mengine acha ya kupite na usiingie wodini, alijibiwa na nesi mwenzake huyo ambaye ni mzalishaji mkubwa, wengine wanamuita mkunga. Akaingia peke yake ndani ya chumba hicho cha kujifungua. Vipi nesa, ule mpango umekamilika? Mwanadada huyo mke wa mfanyabiashara tajiri alimuuliza nesi huyo ambaye alibaki kimya ameinama tu chini wakati mwili wa wodini. Samahani bosi wangu, yule mtoto aliyetaka kumuiba ameshindikana kwa sababu yule mama amezaa mapacha na sio mtoto mmoja kama ilivyokuwa tumetegemea. Ningesingizia labda mtoto wake amefariki wakati wa kujifungua, lakini kwa mapacha imekuwa ngumu. Samahani bosi wangu, sina namna, nesi mkunga alisema hivyo huku akiwa anatetemekea binti huyo na kutazama chini kwa uoga. Nitafutie mtoto mwingine tu, nitakuongezea pesa tafadhali. Mume wangu anajua kuwa nina mimba na anarudi leo, na nyumbani wanajua nipo hospitali nimeshikwa na uchungu, na wanakuja hospitalini, nadhani wapo hodi njiani. Nitaeka haya matambara mpaka lini? Anaongea kwa masikitiko mwanadada huyo huku akiyatoa matambara aliyoyaficha tumboni na kujifanya ana mimba. Sina namna njiani, sina namna, pesa hata pasi yako siwezi kuichukua, maana ulionipa nataka kuirudisha.
Nitamjibu nini mume wangu atakaporudi safarini? Atu na leo anakuja, Lilian aliongea akiinuka kwenye kitanda alicholazwa. Tumbo lilikuwa la kawaida tu baada ya kuyatoa matambara aliyoyaficha tumboni. Kwa nini usimwambie kuwa ujauzito umetoka kwa bahati mbaya? Atanisikiza, lakini ataumia na kusikitika sana. Ni miaka 5 sasa tangu tuone, lakini hakuna kitu. Na kingine ni mama mkwe wangu na wifi yangu mmoja wameshaanza kuhisi kuwa huenda sina mtoto ila nina mimba feki. Sasa nikipelekea habari hizo watapata uhakika. Sasa tunafanyaje Lilian? Na mimi namaliza za muda si mrefu narejea nyumbani. Nisaidie Tatu, na kuomba wewe ni nesi, unaelewa njia nyingi za kuwapata watoto. Lilian alimshika mkono nesi mkunga huyo ambaye alibaki akijikuna kichwa. Upande mwingine kwenye wodi ndani ya hospitali hiyo hiyo, sukuma kwa nguvu, sukuma! Nesi alimuhimiza mwanadada aliyekuwa kitandani anaporu amepanua miguu katika wodi ya wazazi akijifungua akiwa amezidiwa na amezungukwa na wakunga wawili. Huyu nisameheni jamani, nisameheni, naona uchungu, alipiga mayowe msichana huyo huku akiwa ametoa macho. Mmeona raha kuwapanulia tu wanaume, kuna mujuagi pia kuna kupanua ili mizigo kama hii itoke. Hebu panua ko, atucheze hapa kahaba wewe, tutakuziba makofi, aliongea nesi mmoja kwa kumkaripia mwanadada huyo ambaye alibaki amefinya shuka kitandani akiwa anajisukuma tumbo lake kubwa ili mtoto aweze kutoka nje. Ndipo aliposikia sauti ya mtoto mchanga ikilia kwa sauti kali kwa kweli. Oh, katoto kazuri kweli kweli yani. Nesi mwingine aliongea akimshika mtoto huyo mchanga aliyetokea tumboni kwa mama sekunde chache zilizopita, huku akiwa haoni, macho yamefumba. Mwanadada huyo akabaki hoi ametulia tuli akiwa na miaka 20 anafanikiwa kupata mtoto wa kwanza wa kiume. Umepata mtoto wa kiume, hongera sana, na unaonekana ana kilo za kutosha kwenye kwa kweli. Nesi wa kwanza alimpongeza mwanadada huyo ambaye alitikisa kichwa bila kujibu kwa kimya, huku uso ukitazama pembeni. Umekuja na nani? Nesi wa pili alimuuliza. Peke yangu. Unakujaje peke yako kwenye mambo ya uzazi kama haya? Baba mtoto au wazazi wako wako wapi? Nesi wa kwanza alimuuliza. Hawapo. Kwa hiyo wewe ni yatima au? Hapana. Sasa unakujaje mwenyewe? Ukipatwa na tatizo au umepewa mimba shuleni ukatelekezwa? Alielezea. Aliulizwa tena akaanza kububujikwa na machozi. Na wewe acha maswali kwa mtoto wa watu namna hiyo, nesi mwingine alimwambia mwenzake. Baada ya taratibu zote za kuingia, masaa kadhaa ya kupumzika, hatimaye wanadada hao wanatoka ndani ya hospitali akiwa na mtoto wake mchanga.
alitoka kujifungua, lakini akiwa hana furaha wala tabasamu usoni, akigeuka na kumtazama mtoto wake mchanga aliyembeba mkononi, akasonya. Nani amekwambia uje sasa kwenye maisha yangu? Unakuja kuniharibia starehe zangu na mambo yangu. Mimi bado msichana, na bahati nzuri baba yako amesafiri na wala sitaki kuzaa naye. Kwanza hana pesa na simpendi kabisa, simtaki awe baba yako. Sijui kitu gani kilichonipatia kunifanya nibebe mimba yake. Samahani sana, aliongea mwenyewe, akatazama kulia na kushoto na kutoka kuingia mtaa wa pili wenye vichochoro vichochoro vingi, akatokea mpaka kwenye jalala dampo dogo la takataka uchochoroni, akatazama kulia kushoto kama kuna mtu anayemtazama, akatoa mfuko wa nylon, wakati huo ikiwa anatumika